A number of people are in prison innocently serving.
Sikuweza kutoroka kwa sababu hakuna jambo lingeniweka uoga ati nitoroke because I was innocent.
Ule ushuhuda ambao wale labda wale watu walitoa ulikuwa unaandamana na ushuhuda wa daktari.
Daktari ndio anakuwaga wa mwisho kuja kutoa ushahidi. Yeye ndio alikuja akasema alipokea ule mwili, injury ilikuwa ni moja na ilikuwa ni thigh.
Hi Kogi, how are you?
I'm fine. I'm fine in the Lord.
You well?
Amen.
Karibu sana kufika mahali hapa na nimeshukuru sana pia kwa kutenga muda, na ningependa ujitambulishe na utupe history yako. Kuzaliwa, umezaliwa wapi na ndipo ufike kwa prison, what exactly happened?
Thank you. Kwa majina naitwa Robert Kogi Mwangi na zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo na kuwa mahali hapa, katika mahali hapa. Nashukuru kwa sababu ya umbali ametutoa. Nimezaliwa pale Huruma na hata kusomea nimesomea pale Huruma, Huruma Primary School kutoka study 1 hadi study 8. Na mimi ni wanne kwa watoto watano. Mama yangu yupo na hata baba yangu yupo, lakini wamesukuma miaka wako nyumbani. Na baada ya kumaliza shule, wazazi walikosa na hata namna ya kuniendeleza kuendelea form 1, na nilikuwa nikitrain sana, nimecheza boxing kuanzia study 7, 6, 7 nikapenda boxing. Hata baada ya study 8 nikaendelea kucheza na nilikuwa shoeshine, nikapata kibarua kidogo hapo ili nikaweze kujimudu kimaisha, na hapo Huruma Kona, na kwa sababu nimezaliwa pale nikakuwa nafanya na ndugu fulani alikuwa akiitwa John, na tukafanya na yeye kwa muda, na nikiendelea tu na mazoezi. Nimefanya pia kazi ya matatu kidogo tu
Kama makanga, ma driver.
kama ya makanga, na baadaye ilikuwa ni wakati wa, kama unakumbuka, Meya Joe Okech siku moja akakuwa ametutembelea pale na tukamuomba akaweze kutoa heaps ya zilikuwa zimepile za takataka sana Huruma upande wa Ngei, na alikubaliana na sisi na pia akaweza kutoa some heaps, na tukaweza kuungana kama vijana pale mtaani, tukaweza kusema no dumping again, ili society ikuwe iko clean, na tukaweza kupatiana mabegi katika maplots, na hapo hivyo ndio tukaweza kuungana na tukaweza kuunda kikundi ambacho tukaweza kujiita One Stone Youth Group. One Stone Youth Group ni kikundi cha garbage collection na vikundi ni mingi pale saa hii, lakini hiyo ni one of zile zilianzisha garbage katika Huruma, na tukaweza kuungana kama kikundi, tukachagua secretary, chairman, vice chairman na tukaweza tukaendeleza na tukakuwa registered katika Nyayo House, serikali ikatujua na tukaweza kuanza, na tulianza na shilingi 30 na mahali pale tulianza kujimudu, na kila mmoja pia akaweza kuanza maisha pale. Tunaweza kukomboa nyumba, unaweza na hata kupata mavazi na hata chakula, basic needs. Na kile ambacho unajuaga idleness pia, kwa sababu tulikuwa tukifanya twice per week, kwa hivyo unapata some days we are idle. Saa zile hatuko mazoezi, unakuta saa zingine, kwa sababu tulikuwa wachanga nyakati hiyo, unajikuta tunaingia katika mambo ambayo yapendezi Mwenyezi Mungu na hata yapendezi na hata wengine. Saa zingine unakuta mtu amekunywa, ameingilia labda hata miraa. Na ikiwa siku moja, I remember well, 2011 niliamka kama kawaida nikaelekea kazini, na kabla nielekee kazini sitaficha nilikuwa nikikunywaga, nikaenda ni kama kutoa lock, unasema kutoa lock. Na nikiwa mahali pale niliweza kuitwa na kijana fulani kujulishwa ya kwamba katika one of my plot pale nimekuwa nimesetiwa kufanya kazi, kuna vijana wanapigana huko. Nilitoka mahali pale na nikakimbia mpaka mahali pale nikapata vijana wanapigana. Kijana mmoja ni yule anafanya kazi chini yetu, na wakati hiyo nilikuwa nisha Kuwa na hata kiongozi mahali pale katika hiyo kikundi. Na kufika mahali pale nikapata kijana mmoja amestabiwa na huyu kijana ambaye anaitwa King'ori ambaye tumemwandika kazi.
Wakati huo wewe ndio ulikuwa sasa kiongozi wa
Mimi ndio nilikuwa kiongozi wa One Stone Youth Group. Na mahali pale ndio nikasikia King'ori akisema ati huyo kijana amemuibia DVD na TV kwa kupitia Master Key. I remember well nikimuuliza ya kwamba hii damu ndio italipa DVD na TV, na nikamfukuza, but yule kijana mwenye kudungwa alimfuata.
Na DVD yenyewe ilikuwa imepatikana ama kwa ameipata?
Haikuwa imepatikana na alikuwa hajamuibia hiyo wakati, alikuwa ni masiku kadhaa zimepita. Sasa alikuwa akimtrace, alikuwa akimtafuta, na sasa akamuona na akajipanga. Na mimi kufika mahali pale niliweza kutoanisha, nilipata tayari amedungwa, lakini nikaambia King'ori hajafanya mzuri, hata Alikuwa amemdunga hapa tu kwa paja.
Na alikuwa amemdunga wapi?
Na mahali pale nikakasirika kwa sababu mimi ndio viongozi wao, nikamwambia hataendelea na kazi kwa hiyo siku. Baadaye yule kijana alimfuata, lakini akaanguka chini na akaamka na akarejea kwao. Mimi sikurudi kwa club, mimi nilirudi kuendelea na kazi, kusurvey kazi. Na pale hivyo ndio kijana nasikia alipelekwa Mundika kliniki iko tu area. Na baadaye akakuwa mzazi wake akakuwa amefika na wakakuwa referred Kenyatta.
Referred.
Kenyatta kitu kama saa 9 hivi ndio ilisemekana ameaga dunia. Mimi sikuwa na intention yoyote na sikuweza kutoroka, but in rumors King'ori akaweza kupata ripoti na akatoroka. Hapo ndio mwisho wangu wa kuonana na King'ori na sijawahi muona tena baadaye mpaka saa hii. Baadaye baada ya kukufa walifanya matanga, sisi tukiendelea na kazi kama kawaida. Sikuweza kutoroka kwa sababu hakuna jambo lingeniweka uoga ati nitoroke because I was innocent. Wakapeleka matanga na baadaye ndio wakakuja wakatushikisha tukiwa vijana wawili. King'ori hajawahi hakupatikana, tukiwa na mimi na Dickson Bea, na tukaenda tukastakiwa, tukapelekwa police station.
Wakati huo mkishikwa, mliambiwa sababu ya kushikwa ilikuwa gani?
Tuliambiwa ati sisi tuliweza kushirikiana na King'ori na tukaweza kwenda police station na tukajieleza, na ikakuwa tumeangukiwa na kesi. They didn't understand us, hawakuweza kutuelewa. Tukachukuliwa vidole na tukapelekwa mahakamani na mashtaka ya mauaji, na tukaenda remand. Tukiwa remand tumekaa remand 3 and a half, 3 and 8 months, 3 years 8 months. That is back 2011.
Wakati huo ambapo mmeshtakiwa murder, was there any evidence that yenye ilikuwa inawa connect na huyo jamani, nini ndio ilifanya ikawatie? Presence tu yenye kuwa hapo mahali ama kuna kitu kingine ambacho walitaja hapo?
Yeah. Baada ya mi kuendelea na kesi, kitu ili connect ni kuitika mwito, kuna jambo linatendeka katika nini ile plot, na tukaweza kuitika mwito, lakini hatukuweza tuliweza kupata na hata kitendo kishatendeka, na mimi kama mkubwa wao nikaamurisha na hata nikamtoa mahali pale. Ilikuwa tu hata si ilikuwa ikilook kama minor injury. It was not ati very ati serious one ati ndaona heri nishike King'ori nimpeleke poli, mambo kama hayo.
A deeper one, a serious one.
Kwa sababu ilikuwa tu ni kwa paja na alikuwa akitembea kijana mwenyewe mpaka anamfuata.
So huku expect
Sasa siku expect ati kunaweza tokea hivyo.
like a death can occur.
Ya kanoka. Na kama ningekuwa nikijua kitu ya kwanza ningia grab King'ori and then tumpeleke Niitishe msaada na tumpeleke police station.
Mpeleke police station kwanza.
But niliona ni kama tu minor. Sasa hapo hapo ndio tukapelekwa kotini. Pale tumekaa remand, tumekaa 3 and 8 years. Pale hivyo nakumbuka vyema nilikuwa saved, nikaamua kupatiana maisha yangu kwa Kristo. Iko wafungwa pale pia wa remand pia wanahubiri Injili na pia kuna chaplains pale.
Hapo remand.
Hapo remand. Na nikakuwa na hudumu na kanisa la Protestant. Nikakuwa usher mahali pale, nikaokoka. Kuna theology Bible studies zinaletagwa pale kama Emmaus, na theolojia zingine pia zinaletwa mahali pale.
Na nikaweza kujiunga, nikakuwa nasoma, niko much interested na kujua mambo ya Mwenyezi Mungu. Na pale
Na wakati huo ulikuwa bado remand, ulikuwa na huyo mwenzako ama mwenzako alikuwa ameachiliwa?
Tulikuwa na mwenzetu, nilikuwa na mwenzangu Dickson. Tulipatiwa bond mingi ambayo tungeweza kuraise.
Waliitisha ngapi?
Waliitisha nafikiria 3 million. 3 million and surety. Sasa nikakuta yani watu wetu hatuna uwezo, ikabidi sasa na tuweze kusukuma pale, na baadaye kwenda kesi ikaendelea ikaendelea ikaendelea, na tukaweza kuhukumiwa kifo, death sentence.
Hauna uwezo.
Mahali pale ukihukumiwa ukiwa pale remand industrial area hauwezi lala siku 2. Tulilala hiyo siku, the next morning we are taken to Kamiti maximum prison. Na mahali
Kogi, nitataka kufahamu vizuri wakati ambapo mlikuwa mnahukumiwa, kulikuwa na wale labda wale witness wenye walikuwa wanakuja na kuhakikisha kwamba ni wewe ulitenda hilo jambo?
Yes, kulikuwa tu na only huyu kijana, kulikuwa na kijana mwingine walikuwa na yeye wakati alikuwa akiuawa, alikuja, na pia kuna mwingine anasema pia ni eyewitness alikuja. Yes, na labda ni msukumo nasemaga hivyo kwa sababu alikuja na akatestify, na koti ina kubaliki kile kimetestifyiwa kwa sababu koti haikuwagi katika ground, na kwa sababu mimi sijasomea law na ndugu yangu hajasomea law, tukashindwa na hata kujitetea kuhakikisha sisi we are innocent. Yeah. Na
Au witness labda ni mtu alikuwa anakujua na ni mtu ambaye ulikuwa unajua?
hapana, mmoja si mimi sikuwa nikimjua na hata hakuwa akinijua. Yeah. Lakini mmoja alikuwa akinifahamu kwa umbali tu, ile mimi nilikuwa nikimfahamu. Sasa sijui kama alikuwa akinijua. Na baadaye ndio hakusema ati mimi nilihusika na ile ati pale, alikuwa akisema mimi nilihusika nje.
Kivipi?
Ati baada ya King'ori ati kutoka, ati mimi nilikuwa pamoja na, yani nilikuwa katika hiyo mpango, ni kama nilikuwa nikijua. Ya. Sasa baadaye ndio kesi ikakuwa imetulalia, tukahukumiwa, tukapelekwa nini Kamiti, na mahali pale Kamiti maisha si rahisi, jela maisha ni mzito sana. Gerezani maisha ni mzito. Nilienda mahali pale ni maisha kuanza maisha upya, ni maisha sijawahi shikwa tena, na nikakuwa niko mahali pale, na nilikuwa bitter kwa sababu utakuwa uko bitter kwa sababu ni kitu hujafanya. Kwa sababu kama ni kitu nilikuwa nimefanya singe hang around mtaa. The same same day ningeweza kutoroka kama King'ori, lakini I remained there because I was innocent.
Na ule ushuhuda ambao wale labda wale watu walitoa ulikuwa unaandamana na ushuhuda wa daktari?
Hapana, haukuandamana kwa sababu mara eyewitness anasema marehemu alidungwa visu tatu tumbo kwanza, hata hakuweza kusema ati maneno ya paja. Lakini baada ya postmortem, kwa sababu mada daktari ndio anakuwaga wa mwisho kuja kutoa ushahidi, yeye ndio alikuja akasema alipokea ule mwili na akaupokea na akasema ule mwili ulikuwa na injuries ngapi na ilikuwa ni ya wapi na wapi. He was very categorical, alisema injury ilikuwa ni moja na ilikuwa ni thigh. Sasa mi nashangaa sana what connected me with that case, na kwa sababu sikujua kujitetea, nikaweza na hata kufungwa. Yes. Yeah.
Sasa tupe life in prison. Ukiingia, how was it? How was the environment?
Okay, yes. Mwanzo spiritually I was bitter because sikuweza kufanya ile kisanga, but I came to heal kwa sababu ya kuwa kujiweka katikati ya Mungu, na nilikuja ku understand this was a stepping stone to Christ. Kumbe ilikuwa ni njia moja ya Mungu kutumia mimi ni hata niweze kuokoka, kwa sababu tuseme kitu kama pombe mimi ilikuwa imeniweza zaidi, na hata sikuweza kusimamisha boma yangu mzuri kwa sababu ya pombe, na hata sikuwa na familia in good issues kwa sababu ya kitu pombe, si kitu ingine.
Wakati huo ulikuwa umeshaoa?
Nilikuwa nimeleta mtu tumejuana, na hata haikuwa imepitia miaka 2, lakini hata tuko tumebarikiwa Na hapo hapo ndio hii kisanga inanipata.
Mhm.
Na hakuweza kuvumilia. Baada ya remand alikuwa ameishi kuja kuniona for those 3 years and 8 months, lakini baada ya kusikia nimehukumiwa kifo akakufa moyo na akaweza hata kubeba vitu zangu zote za nyumba, everything, akawacha picha kwa floor na akaenda. Na nilihave kucommunicate na yeye na akaniambia anajua nimeshaambiwa vitu ameuza na nisahau na ameenda kuoga na maji ya chumvi Mombasa. It is hurtful. Nilisikia niko chini sana, but nilijipa nguvu kwa Bwana na Mungu akaweza kunitia nguvu na nikaweza kutumikia kifungo cha kifo nikiwa mahali pale.
Mhm. Mhm. Sasa Kogi, tungependa tupatie taswira kamili unapo sahii umeenda pale, umeingia sasa, hii ni prison umepelekwa, hali ni vipi hapo ndani?
Yeah. Kitu ya kwanza ni maisha uliko huko umezoea, umetolewa katika hii maisha, umeanza maisha ingine. Hakuna mtu unajuana na yeye wakati hiyo. Kwanza unavaa hiyo kunguru, ile nguo, ile mavazi inaitagwa kunguru. Unatoa yako hii, unaifungua mzuri na inawekwa kando.
Mhm.
Yeah. Na saa hiyo hauna koti, lazima uappeal. Unaambiwa na judge appeal after 14 days. Sijatuma appeal, mimi ni mgeni pale. Kuta zinafika huko, kuta ya Kamiti ni refu sana. Kitu naona tu ni ndege ikipita ama ndege inasafiri ama hawa ndege wanaburuka. Yes, na mahali pale kuna watu sugu, kuna watu wamefanya kesi, mnachanganyika, kuna wabakaji, kuna wauaji, kuna waizi wa mabavu, mmechanganyika. Lakini mahali pale vile Biblia inasema ya kwamba kila mtu ako na willpower ya kuchoose what to do and what not to do.
Mm.
Yes. Na mahali pale niliweza kuchagua na hata kuendelea na theolojia. Kuna theology classes ziko pale katika hali ya juu na nikasoma theology.
Mhm.
Ndio nilikuwa bitter, yani nilikuwa bitter na tena kuna uoga kwa sababu ni mahali hujazoea, maisha ni ngumu, kulala kumebadilika, kukula kumebadilika. Sio tutasema ati hautakula kwa ile hoteli, utakula katika hoteli ingine inajulikana.
Na
Hapana, chakula ni moja.
ni hoteli moja iko hapo.
Utasema tu hoteli tu ni moja pale.
Mhm.
Yes, hautasema ati utalala hivi, hapana, utalala vile.
Mm.
Yaani kila kitu pale gerezani ni kuelekezwa, ni kuambiwa. Gereza pia ukienda for the time uko mahali pale unaizoea, unakubali, lakini hautakubali ati kuna watu wana resist, na ule mtu ana resist ndio gereza inakuwa ngumu kwake. Unakutana hata ana end up na hata kugonjeka high blood pressure, unakuta labda hata anakuwa na chronic ulcers, unakuta hata wengine wanakuwa hata wanakuja wanakuwa wazimu, wanajiongelesha.
Kuna madai kwamba pia kuna hili jambo la ushoga hapo ndani.
Kunayo, lakini watu washikwi na nguvu. Ndio nimekuambia hapo mwanzo, ni mambo na kuchagua vile utaishi.
Mhm. Mhm.
Kama sahi dakika hii mimi najua labda ukifika nyumbani utachagua kile utakula.
Mm.
Yes, it's your choice. Ni hivyo hivyo. Kuna wengine unakuta ametoka huku raia akiwa addicted, labda sigara, labda bangi, labda hizo mihadarati. Ndio pale ndani zinapatikana, lakini mimi sijui vile zinaingia. Watu wanakuta pia ni walevi katika hizo bangi, katika hizo sigara, na unakuta huyu kijana amekuja pale akiwa addicted, ana pesa, na unakuta mwingine pia amekaa pale zaidi miaka kama 20, zaidi ya 20, unakuta ametengeneza pale ni kama home.
Mhm.
Yes.
Kogi, watu wengi najua watauliza, manake kuna nimeweza kuleta hapa wageni wengi ambao wanatoka prison na wengi wao huwa wamesema wameokoka.
Yes.
Kwa hivyo kuna lile swali ambalo watu wananchi wanajiuliza, mbona mtu akiingia prison huwa anaingia akiwa ni labda ni mtu ambayo ni mtovu, akitoka ameokoka. Kwa nini huwa mnangoja mwingie huko ndio mtu aokoke?
By the way, mimi kivyangu sitaongelea watu wengi, mimi nitaongelea as Kogi, as individual.
Mhm.
Nilikaa hivi chini nikaangalia dunia pale imenifikisha, because hakuna kitu sijafanya. Kama ni ulevi, nimekuambia nilikuwa nikitrain, labda kama ni fight violence pia nimekuwa katika hiyo violence, lakini crime sijakuwa katika crime. Lakini crime mahali nimeishi nimeona crime ikitendeka, kwa hivyo ilikuwa ikichezea kwa macho yangu. Naweza kuambia, by the way, mimi nitakwambia crime hailipi. Pale hivyo mimi nilijiita mkutano nikaangalia hakuna kitu kwa dunia sijajaribu kufanya na sijafaulu. Na huu Kristo nikakuwa nikisikia nahubiriwa sana na nikajipata tu nikaona wacha nijaribu Christ. Kujaribu Christ nikapata comfort iko mahali pale. Nikasikia niko comfortable mahali pale.
Nikakuwa najua kuishi hata pale, nikakuwa najua kuishi kwa vichache na hata vingi. Nikajua kuishi life, yani ni kupungukiwa ni kitu iko katika life, na nikakuwa niko comfortable, kwa sababu pia ukikubali Christ, Christ anakupatia. Ukiwa kwa Christ anakubadilisha, unakuta matamanio mengine na hata desires zingine unakuta hazikukuji.
Kabla tuendelee Kogi, ningetaka utuelezee kwa kina what runs through a mind of an innocent person who is sentenced to be guilty. Wakati ambapo wewe uliambiwa leo unaenda kufungwa kifo, kiwewe ulikuwa unahisi kivipi?
Yeah.
Ni what was going through your mind?
By the way, hiyo siku ilikuwa ni siku mzito katika maisha yangu kuliko zile siku zote nishaipitia mambo mazito. Kitu ya kwanza nilikuwa obvious najijua mimi ni innocent, alafu nimeambiwa nimepatikana na hatia na nimehukumiwa kifo. Ilinitingisha sana, ilinitingisha kwa ajili hata familia ilikuwa hapo, hata wakapiga nduru, ilinitingisha sana. But mimi kurudi industrial area, kwa sababu nilikuwa nimeokoka, kuna wale team tulikuwa tukiomba pamoja nao, tuna evangelist pamoja nao, walinitia nguvu na wakaniambia mambo yote, all things works together for good for those who love God. Nikaona ya kwamba hii ni mwanzo mpya na God. Na hakuna njia God hawezi katumia. Njia za God na njia za binadamu ni tofauti, na njia na mawazo yake na mawazo ya binadamu ni tofauti. Nilikuwa nishajielewa those 3 years and 8 months, nilikuwa nisha deep in katika Ukristo, nimekoma kidogo design, ndio physically, kwa sababu obvious hata tu wakati tuna kesi tukijuaga, tuna kesi kuwin, tuna kesi kwenda home kuachiliwa. Ili ni by the way ilinishusha moyo, but kwa sababu ya kukaa karibu na mtu anakuencourage, mtu anakuencourage na word ya God, unakuta una heal haraka. Kwa hivyo hata nikiingia mahali pale main, ndio bado hizo kuta zinakutishia by the way. By the way, askari toka hapo, ingia ndani, unaitwa nani majina, lazima unakuwa uko disturbed kidogo, lakini God anasema I will never leave you nor forsake you. Alikuwa na mimi pale. Yes.
You had mentioned behind the camera that one of the witness, kulikuwa na yule mmojawapo ambayo kiwewe ulihisi ni kama alitoa zile the statement he gave, it wasn't the right one or the correct one, na ni mtu ambaye ulikuwa na ufahamu na wewe. Wakati huu ambapo alikuwa ashazungumza sasa, hapo hukumu ishatoka. Okay, did you have that mind of vengeance? Unasikia like nikirudi nyumbani wewe utanipata.
Wacha niseme mimi haikunikujia kwa sababu kile nilijiuliza kwa ajili siku ya kwanza nilistuka, kitu ya kwanza kumuona kwa mbao. Nilistuka kwa ajili hata police station sikumuona, nilistuka. But sasa mimi niliona labda wenye mtoto labda ndio walitafutilia mambo kama hayo, kwa sababu hata hao mimi siwachukulia kubaya, kwa ajili ni uchungu, labda wakamchukua wakamwambia sema hivi. But hata katika kesi mimi hakuniguza sana, hakuniguza.
Oh.
Hakuniguza by the way, hakuniguza.
So Kogi, how did your stepping out come up? Uliweza aje kupata sasa umesamehewa, mambo yako yako sawa sasa, umepewa ruhusa ya kwenda na kutengamana na watu wengine?
Okay. Okay, that's good. Mi kwanza hata hapo pale umeniulizia kuhusu huyu mshahidi, nilimsamehea. Nilimsamehea hata my wife kusema ati vile aliuza kila kitu na akasema ameenda, I forgive her. Lakini unajua forgiveness inakujaga ni pole pole, not slow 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 slow.
Yeah, sure. It's something, not something drastic mara moja na ukubali.
Yeah. Na inasemekanaga out of sight, out of mind. Unakuta sasa unamsahau na unamforgive. Na pia Mungu through the word of God unakuta kwa ajili mahali pale gereza tunasoma word ya God ni mingi kuliko hata chakula. Time ya kusoma word ya God ni mob, na hata ya kupreach the word na hata kumsifu na kumwabudu. Pale nilipata niliheal. Na mimi nilituma appeal nikiwa Kamiti. Tunaambia watu appeal before 14 days. Nili appeal baada ya kitu miaka 2 3, niliitwa Kenya Court before justice kule, una kesi mbele ya justice majaji watatu, nani Musinga, Gatembo na William Ouko, na they dismissed me.
Walini dismiss, na kwa sababu mimi sijui law, siwezi jua ni wapi walijishikilia, but nilikuja hii, by the way, wakati nilidismissiwa hii ya mwisho, nilikuwa strong, niliona tu, mi sikuona kitu, na ndio appeal ya mwisho nikaambiwa sana niishi jela.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Na baadaye ndio wakati ya Maraga akiwa Chief Justice, ndio kuna mmoja aitwa Omoro Wateto alituma appeal, alituma review, akasema, akauliza tu swali, "How long is life sentence?"
Mhm. Mm.
Na tukaulizana kama wafungwa, katiba inasema mtu ako na right ya kuishi, na hapa licha serikali inasema maneno ya condemn, mtu anahukumiwa kifo.
Mm. Mhm.
Unaona, na ni kwa nini tunawekwa basi?
Mm.
Watu walianza kuulizana hiyo maswali, si tu review, na Moru Wateto ali review na kureview, Maraga akatoa judgment, akaisoma, akasema watu wako katika death row warudi katika nini, wakati wa resentencing.
Mm. Resenting. Mhm.
Na kabla ya hiyo God worked. Mimi nilikuwa nishatuma review yangu kando kikando na ikaitika na nikafungua 25 years, that is back 2015, nikiwa Kamiti Main na 25 years.
Mhm.
Wakati hiyo remission imeondolewa na ilikuwa imekataliwa. Sasa 15 plus 25 inakuja, nikaambiwa utatoka jela 2040.
Mhm.
2019 sikuchoka, ndio nikatuma review sasa na hii ya Maraga, ndio baadaye nikafungwa 7 years fresh before Justice Kimaru.
Mm. Mhm. Mhm.
Fresh sasa nisahau na ile ya remand na nisahau na ya nini na ya ya na nikaanza hapo 7 years sasa ukaagi kule.
Mhm. Na yenye ulikuwa umeserve sasa prison. Mhm. Mm.
God anaendelea na kuwork tu, tunaambiwa tumuite na anakujaga na time yake.
Mm.
Yeah, seasons and times belongs to God.
Mhm. Yeah, sure.
Yeah. Season times time unaweza mlilia, lakini atakujibu kwa wakati unaofaa.
Mhm. Mhm.
Na God anatupatiaga kile tunahitaji, sio kile tunataka.
Mhm.
He gives us kile 7 years.
So you, you served 7 years na ndo umetoka recently.
Nimetoka recently, nilitolewa Kamiti Main hiyo ya ukuta, nikienda pale inaitagwa jela ya shamba.
Mm.
Jela ya shamba.
So Kogi, as we wrap up, what have you picked from the prison and what can you tell youth?
Okay, mi mahali pale nimefanya mambo kadhaa.
Mm.
Nimefanya theology haya mpaka higher diploma na preach word ya God. Napenda kupreach, napenda kuencourage.
So thanks so much, Kogi. I appreciate for creating your time. I'm sure this is a story to inspire many youths.
Yes.
Najua wengi labda kuna wale wako prison na kuna wale wako kwa hiyo njia tu ya kuelekea.
Ehe.
So I much appreciate for creating time.
Okay. Na kile naweza taka kuongezea ni kusema ya kwamba hata wewe umefanyiwa kisanga, kuwa mtu wa kutaka kusamehewa, kwa sababu God anasema tusameheane.
Nimeshukuru sana. Na mm, mm-hmm. Shukran sana.
Amen.
Shukran sana kwa hayo yote. So, to my people, this marks the end of today's episode. For anyone who would like to probably drop a text for any feedback, just go to my social handles. I'm Jael Msumba, and you'll get me there. I'll immediately respond. Till next time, I'm your host, Jael Msumba.